Mapendekezo na bajeti ya mwaka wa fedha ujao wa 25/26, ambapo tukiangalia halmashauri hii inatarajia kukusanya fedha zisizopungua bilioni 30 milioni 999 laki moja na tisini na tisa na 428 ya bila senti, tukiwa tuna michanganuo katika makundi matatu, na moja ya kundi hilo ni pamoja na ruzuku ya serikali kuu ambayo ni fedha inayohusisha mishahara ya watumishi, lakini kunakuwa na OC ambapo mishahara peke yake inabeba karibuni shilingi bilioni 17. Lakini bado na hayo tukienda tunakuja kujikuta kwamba sisi ndani ya mapato yetu wenyewe tukiacha OC tunakuja kukutana na kutoka bilioni 3 tunakuja kwenye bilioni 4. Sasa tumemeza hofu na tuombane hapa kuendelea kuwa na jitihada ya hali ya juu sana, kwa sababu hakuna asiyejua hali ya hewa imeyumba kidogo, hakuna asiyejua. Tunayafanya haya na wananchi wanajua hali ya hewa imeyumba kidogo. Sasa tunatoa wito kwamba isiwe kisingizio kwamba hali ya hewa imeyumba alafu watu wakae warelaksi bila kufanya shughuli za uzalishaji, shughuli za kilimo. Tunawaomba popote wananchi walipo waweze kutumia mvua hizi katika kipindi hiki tulicho nacho kuhakikisha wanapata mbegu fupi zitakazotumia muda mfupi na hatimaye miezi iliyobaki tena mwezi wa saba, kwa sababu ardhi haitakuwa imekauka kiasi cha kutisha, bado kutakuwa na unyevunyevu wa kutosha, na bado sehemu zenye maji yatakuwa yanaweza yakaendelea kusaidia. Lakini wale wenye water pump, zile mashine zile kwa ajili ya kumwagilia, wafute maji kutoka eneo moja kwenda eneo jingine. Huwezi ukafanya shughuli ya uzalishaji kirahisi, ni lazima ukubaliane na kutumia gharama. Kwa hiyo ukitaka kuwa mwanauchumi ni lazima uweze kufanya calculation ya kuangalia nifanye kipi na kipi ili mwisho wa siku niweze kuondokana na hali hii duni niliyonayo. Kwa hiyo kilimo cha umwagiliaji Momba tunakihitaji, na tunajua wizara ishaahidi kwamba watahakikisha wanaendelea kujenga maeneo ya umwagiliaji kwa maana ya skimu upande wa Kamsamba, lakini pia eneo jingine la huku Msangano kupitia kule Mnyuzi ambapo ule mto huo unamwaga maji, lakini na maeneo mengine ya kule Masinde. Sasa haya maeneo yote yakishakuwa yamefanyiwa swala la uboreshaji wa miundombinu ya umwagiliaji, aidha kwa kufunga solar panel ambazo zinaweza zikafungwa na hatimaye yakajengwa zile tengeneza, tukaweka maseptic yale yenye lita nyingi za ujazo wa lita 5,000 na kwenda mbele lita 10,000, bado tunaweza tukaendelea kutiririsha maji kupeleka kwenye mashamba na hatimaye tukaendelea kujikuta tunavuna. Kwa hiyo katika mazingira hayo nisisitize kwenye upande wa kilimo, division ya kilimo kuanzia kesho mnatakiwa mwanze kutoka ili kuona maeneo ambayo tunalima mpunga, ukanda huu wote wa Msangano, tunapita Chitete, twende Kamsamba, maeneo mpaka Ifuna kule kuna baadhi ya maeneo yako, mpite muangalie. Lakini vile vile mtakwenda maeneo ya Kasinde, Iyengwe, maeneo yale yote mkapite ili muweze kupata picha. Tunapozungumzia mbegu fupi, ninyi ndiye watu namba moja ambao unatakiwa kutusaidia, inapatikanaje? Lakini na sisi kama madiwani tutaendelea kuwakumbusha wenzetu ili kuona namna ambavyo tunaweza kuendelea kuipata. Kwa hiyo ninyi nendeni mstari wa mbele zaidi. Katika mazingira hayo tumesisitiza baadhi ya vyanzo ambavyo hatujaviona hapa.
Tunahitaji tuweze kuona kampuni itafanya nini ndani ya mwaka. Kwa hiyo ni jambo ambalo linatakiwa liendelee kukaziwa uzi na kwa umakini kabisa. Timu yenu mkae mchakate ili muweze kuona pamoja na kampuni, lakini bado kuna loji na bado tuna benki yetu. Hii yote, hivi vyote vyanzo ni vyanzo ambavyo tulitakiwa tuwe tunajua kwamba vinatarajia kukusanya kitu gani, kwa sababu bado tuna muda mbele kuanza kufikia kuitumia bajeti hii ambayo tumekadiria leo. Lakini karasha letu tunajua huwa linazalisha kiasi gani, lakini tunalo hilo pipa, lakini tunalo boti. Sasa kama hivi vitu vyote tukivifuatilia vizuri, nadhani tunaweza kuja kupunguza makali kwenye eneo hili ambapo unaona kwamba sehemu nyingine mmekadiria zaidi, wakati ilitakiwa muwe mmekadiria kwa kiwango kidogo kulingana na trend yetu ya makusanyo jinsi ilivyo. Basi shaka sisi tutawapa ushirikiano ili tuweze tufikie malengo ambayo si kwa faida yenu bali kwa faida ya wananchi ambao wana matumaini makubwa kwenu, wana matumaini makubwa kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia wana matumaini na wawakilishi wao sisi kama madiwani, kwamba tunapofanya haya ni lazima vile vile kama tuwezi kuwa na vitendea kazi. Kwa mfano, kosi tulizonazo zilikuwepo zinazojitosheleza, lakini kuna maeneo mengine zimepungua. Kwa hiyo ni lazima mkae timu yenu mkurugenzi, ili muweze kuona maeneo yote yawe na kosi, ili kusiwe kunakuwa na fedha iliyocheleweshwa kukusanywa na kuingizwa kwa njia ya mashine zile, ili watu waweze kupata risiti za kielektroniki. Lakini tumesisitiza vile vile mjue sisi wenzetu tunachohitaji ndicho ambacho kinatakiwa kifanyike. Sisi tunahitaji kuwekeza na tumeshaanza. Kwa hiyo swala la magari hatuna mfano nalo. Msitukwepe kwenye swala la magari. Swala la magari hilo tumedhamiria, yaani ni bora tuweze kukosekana kingine, lakini sio magari, kwa sababu tunajua magari ni pesa. Na tukumbuke hapa moja ya ziara ya mkuu wa mkoa, kitu ambacho alishawahi kutueleza tukiwa pale Kakozi, soko la mazao ya kimataifa, tuliweza kuzungumza na ikaonekana wako wadau wengine ambao wameweza kuwa tayari wajenga. Sasa wanajenga kwenye ardhi yako, wanakusanya fedha kwenye ardhi yako, alafu unachukua sehemu ndogo ya mapato. Kwa nini usifanye wewe? Kama tunaamua kujenga majumba ya gharama ya milioni zaidi ya 300 na kodi, tunashindwa kujenga magari? Tunatakiwa tujenge magari ili tujue na tujiamini kwamba sasa tunatembea. Hatuwezi kujiita tunachechemea mpaka sasa hivi. Makubwa tumefanya ni uhakika na matumaini kwamba tutafanya makubwa zaidi. Na mimi nina imani kubwa na ninyi na nina imani kubwa na waheshimiwa madiwani. Baada ya kusema haya, mimi niendelee kuwaomba madiwani wenzangu, tunapoondoka jambo hili tuliache kwa upande wa watumishi tu, liwe ni jambo letu, liwe ni jambo letu wote, tuwe na kauli moja. Tumesema tunaenda kutafuta, ni lazima tuende kutafuta. Tunasema tumepandisha mapato, ni lazima mapato tuyafikie, kwa sababu sisi ndio tutakuwa mstari wa mbele na watumishi wafuate. Timu ya mkurugenzi sina shaka nayo, isipokuwa sisi ndio tushikamane zaidi. Najua ni mwaka wa uchaguzi, lakini tuendeni tukatoe elimu ili kila mmoja aelewe kwamba anawajibika kulipa kodi. Maana bila kodi hatuwezi kupata uendeshaji. Tunazungumzia ujenzi wa zahanati, tunazungumzia umaliziaji wa maboma ya vyumba vya madarasa. Tutamalizaje kama hatukusanyi fedha? Hatuwezi kuendelea kubaki tunasubiri fedha toka serikali kuu. Nchi ni kubwa. Mheshimiwa Rais anafanya kazi kubwa, anatuletea fedha, na sisi ni sharti tutafute fedha ili baadhi ya miradi tuone tunamsaidia Mheshimiwa Rais. Baada ya kusema haya, najua sisi tuna matumaini makubwa, tunategemewa. Twendeni, tusilale, tufanye kazi. Muda wetu unaelekea kwenda kukimbia, tuko mwishoni mwishoni. Kwa hiyo twende, ahadi mlizoziahidi huko, nendeni tukazitekeleze ili kesho yetu tuweze kupatikana tukarudi. Kama tutatekeleza hayo tuliyoyaahidi huko, basi.
Nawashukuru sana kwa kunisikiliza na niwatakie kila la heri. Mungu awatangulie ili tuende tukawajibike ipasavyo, ikiwa ni pamoja na kuweka msukumo mkubwa watoto kwenda shule. Hiyo iwe ni kipaumbele chetu namba moja, na swala la chakula shuleni. Miradi tuliyoitembelea